Wamefungwa na klabu kubwa na klabu bora ambayo pia inaweza kushinda, ina uwezo wa kushinda mechi zote kwenye kundi lake kwa maana ya Raja Casablanca. Kwa hiyo leo wanaenda kukutana na klabu ambayo wanalingana lingana kwenye baadhi ya maeneo in terms of quality ya mchezaji mmoja mmoja, experience wise.
Mchezaji mmoja mmoja, yeah.
Ukiangalia kikosi cha Horoya kina wachezaji karibia watano wapya kwenye timu ambao ni usajili mpya. Kwa hiyo ukiangalia mabadiliko ambayo yamefanyika kwa upande wa Horoya ni mabadiliko pia ambayo yanaweza kuwa ni advantage pia kwa Vipers. Ninachokitazama hapa ni approach ya Vipers kuelekea kwenye mechi ambayo wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Namna gani ambavyo wataitumia ile home advantage. Unacheza kwenye uwanja ambao unaujua, cha kwanza, una faida ya kuwa na fan base wengi uwanjani, lakini tayari psychologically umetoka kufungwa magoli matano. Maana yake inabidi urudi mchezoni kwa kushinda mechi yako unavyokuwa nyumbani. Usiangalie unashinda idadi ya magoli mangapi.
Alama tatu ndio jambo la msingi zaidi.
Issue ni alama tatu uzipate. Kwa sababu hata klabu ya Simba ambayo tunaizungumza imeshinda magoli mengi ikiwa inashinda sana Benjamin Mkapa. Ushindi ambao umeupata magoli mengi ni ushindi wa magoli 4. Lakini the rest ni 2-1, 2, 1-0.
2-1, 1-0. Yeah.
Hawajawahi kumpiga mtu goli 5 hapa Benjamin Mkapa tukasema sasa hii Simba yuko kwenye kiwango cha juu. Yaani magoli mengi ni magoli 4 ambao waliwafunga wale US Gendarmerie. The rest ndio unakuta ni haya matokeo ya kawaida. Kwa hiyo wanapaswa kujiandaa tu vizuri kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Horoya. Ni klabu ambao wanaiweza vizuri, wanapaswa tu kuwa active zaidi uwanjani. Ukiangalia hata magoli ambao walifungwa dhidi ya Raja Casablanca ni magoli ambayo yalikuwa yanatokana pia na mipira ya kutenga na mipira mirefu
Raja. Mipira ya kutenga, sure. Kitu ambacho imeonekana kuwa tatizo kubwa sana.
Kwa East Africa nzima na ni mataifa ya ni Morocco peke yao, Misri na Morocco, Misri, Algeria yes, kama na Ivory Coast sana sana ndio mataifa ambayo hauoni sana changamoto ya kufungwa mipira ya juu.
Na baadhi ya mataifa ya magharibi ambayo yametumia sasa maeneo haya kama faida.